Tunawaletea mafundisho kwa vijana.
Ninawakaribisha kwa ajili ya kipindi cha vijana ambacho tutaongelea swala la zaidi swala la mafanikio ya vijana kama vijana. Na jina langu naitwa Winstone Nyange. Naomba nikukaribishe tuweze kuwa pamoja. Dhumuni hasa na la kipindi hiki ni kujifunza mambo ambayo sisi kama vijana tunayapitia, lakini pia mambo ambayo yanaweza kutusaidia sisi kama vijana kuishi maisha yenye furaha zaidi, yenye amani zaidi, yenye ushindi zaidi. Kwa kusudia kwamba mimi naamini kwamba Mungu ametuumba kama vijana au kama watoto wake ili tuishi maisha yenye furaha, amani na utele. Naomba nikaribishe tuweze kuwa pamoja. Siku ya leo napenda kuongelea swala la mafanikio ya kijana au mafanikio kwa ujumla ni kitu gani. Watu wamekuwa na mitizamo tofauti, wamekuwa na mahojiano tofauti tofauti kwamba mafanikio ni kitu gani, au mtu anaposema amefanikiwa inaleta picha gani au inaleta maana gani. Leo natamani tuongee swala la nini hasa tunachokiita mafanikio kama vijana au kama jamii ya watu ambao wanaishi juu ya uso wa nchi au juu ya uso wa dunia. Tunaposema swala la mafanikio, nina tafsiri kadha kadha. Kuna watu wengi ambao wanasema mafanikio ni kupata fedha, mafanikio ni kupata watoto, mafanikio ni kupata mali, mafanikio ni kupata gari zuri. Kila mtu ana tafsiri yake tofauti tofauti. Lakini nataka tuongee swala la mafanikio kwa maana ya mtu binafsi kuishi maisha yenye furaha, kuishi maisha yenye utoshelevu, kuishi maisha yenye amani. Unaweza ukawa na nyumba, unaweza ukawa na magari, unaweza ukawa na fedha, unaweza ukawa na vitu vingi tu, lakini bado ukawa hujafanikiwa. Unaweza ukawa na chochote ambacho unaweza kukisema kwa maana ya assets, kwa maana ya vitu au kwa maana ya hela, lakini bado ukawa hujafanikiwa, bado ukawa unahangaika. Sasa mafanikio ambayo nataka niongelee ni mafanikio ya mtu binafsi anavyokaa mwenyewe, aidha mahali umekaa tu chumbani kwako au sebuleni kwako au sehemu tu ya mapumziko. Umefanikiwa kwenye kitu gani? Umefanikiwa kwenye mambo gani? Tuna ujumuisho mkubwa sana wa mafanikio, lakini nataka niongee swala la maisha ya mtu binafsi. Unavyojiangalia mwenyewe, unajiona umefanikiwa, na kama umefanikiwa, umefanikiwa kiwango gani? Nikifuatilia, ninavyosoma, nafuatilia watu wengine, ninavyojifunza, naona watu wengi sana wanachukulia vitu kama nilivyosema awali kama ndio mafanikio. Mimi nasema vitu sio mafanikio. Kuna watu wenye hela nyingi tu lakini hawana amani. Kuna watu wenye vitu vingi lakini hawana amani. Nikawa nasoma, nafuatilia, nagundua kwamba mafanikio ya kweli ni yale ya mtu mwenyewe kuishi maisha yenye utoshelevu. Akiwa na fedha nyingi sana au akiwa hana hela, awe na utoshelevu. Sasa huu utoshelevu anapata wapi? Huu utoshelevu ni lazima huyu mtu awe na mahusiano mazuri na Mungu. Huyu mtu akihusiana vizuri na Mungu, ambayo ndio asili yake, nao ndio mwanzo wa kuishi kwake, nina uhakika kwamba atakuwa anaanza kuishi kwenye mafanikio. Hivi vingine vikija vinaweza vikaja kama nyongeza, lakini mimi sifurahi wala sioni ni ufahari. Kuna vijana wenzangu nawaona wanaendesha magari mazuri sana, nawaona wana hela nyingi sana, lakini hawana utulivu, hawana settlement, hawana yani vichwa vyao vinakaa vile vimepata moto. Sasa hayo sio mafanikio. Lakini naona kuna watu wengine ambao wana mali, hawana fedha, hawana hela nyingi, wala hawana hela, lakini wana utoshelevu. Yeye mwenyewe ametosheka, yeye mwenyewe ameridhika, anaishi maisha ambayo anayafurahia. Sasa muktadha hasa wa vipindi hivi au makusudio ya vipindi hivi, ninatamani tujifunze maisha yaliyofanikiwa, tuishi maisha yaliyofanikiwa. Na nitajikita sana kwenye kuonyesha namna ambavyo hatuwezi kuishi bila kuwa na ushirika mzuri na Mungu. Unaweza kupata kila kitu, unaweza kupata mali, unaweza kupata kila kitu. Na tutaongea tu labda hata mtu akitaka fedha atafanyaje, akitaka kupata mali atafanyaje. Lakini mwisho wa siku sioni kama ni jambo la busara au ni jambo jema kijana au mzee au binti au mtoto wa makamu akawa na fedha nyingi sana lakini akawa hana maisha.
Akawa hana furaha, akawa hana. Na jamii yetu ya Afrika, niseme tu kwamba tunateseka sana na haya mambo, na sio Afrika tu, hata Europe na sehemu za Ulaya na Asia. Watu wengi wamechukua kama vile maisha ni pesa, au maisha ni vitu, au kufanikiwa ni vitu. Nakubaliana nao kwa maana ya mitazamo yao na vile ambavyo wameamua kuishi, lakini ningetamani sana tufike mahali ambapo tupate kuishi ile thamani ya maisha yetu. Ule uthamani wa maisha uko wapi? Mafanikio ambayo tunayatafuta ni yapi? Kila mara nikiangalia au nikisoma nikifuatilia, nagundua kwamba watu waliofanikiwa sana, cha kwanza wanaishi miaka mingi. Mtu aliyefanikiwa, jambo la kwanza lazima ataishi miaka mingi. Jambo la pili, mtu aliyefanikiwa atakuwa anaishi maisha ya furaha. Ukimkuta asubuhi ana furaha, mchana ana furaha, jioni ana furaha. Sio kwamba huyu mtu akutane na changamoto, sio kwamba huyu mtu akutane na vikwazo, sio kwamba huyu mtu akutane na matatizo. Anakutana na matatizo yale yale ambayo binadamu wengine wote anakutana nayo. Yeye anakuwa hawezi ku give up, yeye hakati tamaa. Yupo, ameondokewa na wapendwa wake, bado ana furaha, bado ana amani. Sio kwamba ana ignore, sio kwamba anadharau, hapana. Ana asili ambayo inampa nguvu zaidi kuliko kile ambacho kimetokea. Sasa ninatamani kwamba maisha yetu sisi kama vijana, au maisha ambayo tunaishi hapa juu ya uso wa nchi, tuishi maisha ya namna hiyo ambayo huna wa kumlaumu wala huna wa kumnung'unikia, kwa sababu unajua asili yako inatokana na Mungu. Sasa ushirika wako na Mungu ukiwa mwema au ukiwa mzuri, unakuwa unaishi maisha marahisi sana. Lakini inapokuwa sasa ile asili umeiacha, ule uasilia ambako umetokana nako umeachana nako, kuna kutokea mahangaiko makubwa sana. Na ndio inafika sasa mahali unaona kijana amepata fedha au mtu mzima amepata fedha, anajidhuru mwenyewe tena. Anajidhuru namna gani? Anaanza kuwa mlevi, anaanza kufanya vitu vya ajabu, anaanza kuwa na magomvi na watu, ambayo anajipoteza tena. Kwa hiyo huyu kijana tunamuona tayari ashafanikiwa kwa maana ya tafsiri ya kawaida, labda ashapata fedha tayari. Lakini muda si muda ile fedha inakuwa tena kwake ni mateso. Nimeona ikijirudia sana kwenye maisha ya vijana wengi. Nimefuatilia, nimeangalia. Kuna vijana ambao wana fedha lakini hawalali usiku mzima. Ikifika tu saa 12 jioni, saa 2 usiku, saa 3 usiku, ndio yeye anatoka kwenda kufanya mambo ambayo hayapo sawa sawa. Anaenda saa nyingine kwenye sehemu za starehe, anastarehe usiku mzima mpaka ikifika kesho yake asubuhi ndo anaanza kuona siku yangu jana imeenda vizuri sana. Lakini huyu kijana au huyu mtu atakuwa na maisha ya namna gani kama atakuwa kila siku yeye yuko baa, hata kama amepata fedha, hata kama amefanikiwa? Nasema hayo sio mafanikio ambayo nataka tujifunze au tuongelee. Kuna maisha mazuri mwanadamu anaweza akayaishi juu ya uso wa nchi na thamani yake ikaonekana. Ule umaisha, ule thamani ya maisha yake ukaonekana. Lakini kuna maisha ambayo mwanadamu anaweza akaishi juu ya uso wa nchi ikawa ni taabu tu na shida. Hata kama ungeondoka leo, umeumiza watu wengi sana. Au ungefariki leo, watu wengi sana watahuzunika. Kwa sababu gani? Ulikuwa unaonekana tayari umeshakuwa msaada kwao, lakini umeondoka. Kwa maana hiyo tungetamani kwamba, au matamanio ya moyo wangu ni kwamba kijana au mtu anayetafuta maisha ayatafute maisha kwa namna ambavyo hata akiondoka juu ya uso wa nchi, kila mtu atafurahia maisha ambayo alimletea au atafurahia maisha ambayo ameishi nayo. Hebu na mara nyingi naangalia, kuna rafiki zangu wachache, vijana wadogo tu, hata miaka 40 hawajafika, lakini wengi tumewapoteza. Kwa sababu ya nini? Ukifuatilia vizuri, amepata ajali. Ajali ya nini? Ya gari. Kafanya kitu gani? Alikuwa amelewa. Lakini sio kijana ndio ameoa tu sasa, ameacha dada wa watu hapo, ameacha watoto wachanga hapo. Inakuwa sasa ni huzuni tena. Sasa ninajiuliza, je, hayo ndio maisha ambayo Mungu ametuumba kuishi kweli? Hayo ndio mafanikio kweli? Kwamba leo tu ingetoka mtu aishi tu miaka michache, aache maumivu sasa. Kaacha mjane hapo, kaacha watoto hapo wadogo kabisa ambao hata hajajitambua. Hiyo historia huyu mtoto anajua kumwambiaje kwamba baba yako bwana alipataga fedha, akaanza kuwa mlevi, akapata ajali, akafa. Sasa natamani Mungu atusaidie tunavyojifunza katika vipindi hivi, tushinde hilo jambo. Tufike mahali tuweze kuhusiana vizuri na Mungu, tuweze kujua Mungu anatuwazia nini, Mungu anatupangia nini, na ana mpango gani na maisha yetu, na anataka tuishi namna gani. Tuishi namna hiyo ambayo Mungu anataka tuishi, tuweze kufanikiwa na kuishi maisha yenye ushindi. Na kwa kuhitimisha niseme kwamba kila mara mimi nitakuwa narudia tu kusema kwamba maisha ya kufanikiwa ni maisha ya mtu binafsi kuwa na furaha, kuwa na amani, kuwa na utoshelevu wa yale ambayo ameyafikia, na kujiweza kujitathminisha kwamba yale ambayo hajayafikia anaweza akayafikia namna gani, akiwa na akili timamu, akiwa na utimamu wa kichwa na akili, akiwa na furaha, akiwa na amani. Kwa sababu kuna mtu mwingine mpaka aende alewe kwanza ndio anapata akili ya biashara. Kuna mtu mwingine mpaka akafanya kwanza uhuni fulani. Kuna mtu mwingine mpaka aende labda akafanye akaloge kwanza ndio anaweza kaja akafanikiwa. Sasa je, utaanza kufanya kuloga leo kutoka kafara ya mbuzi, utaambiwa kesho kuku, kesho kutwa mbuzi, mtondogoo, kitu fulani. Inafika mahali sasa wanataka sasa nafsi yako mwenyewe au roho yako mwenyewe. Sasa hayo sio mafanikio, na inaonekana katika dunia ambayo tunaishi ni kama vile ni aina ya maisha fulani, lakini niseme kwamba hayo sio maisha ambayo Mungu alipanga mwanadamu aishi. Mungu hajawahi kupanga mwanadamu aje juu ya uso wa nchi alafu aishi kwa mateso. Mpango wa Mungu ninaamini kwamba ametuleta juu ya uso wa nchi tuishi kwa furaha, tuishi kwa amani, tuishi kwa utoshelevu. Sasa ule utoshelevu mimi ndo nasema ni mafanikio. Sasa unatoshelezeka na nini? Hakuna namna ambayo mwanadamu unaweza kumtosheleza na pombe. Yaani kuna mtu ambaye asipolewa halali, anaona mapicha picha tu siku mzima. Sasa hii mapicha picha siku mzima umetoa wapi? Ulivyozaliwa, ukakua, ukalelewa katika maadili ya utoto, ulikuwa unalala vizuri, unaamka vizuri. Imefika mahali sasa unatafuta mafanikio, umejiingiza kwenye vitu ambavyo havifai. Kweli kwa namna ya nje huku tunakuona umefanikiwa, unaendesha gari zuri, una mavazi mazuri, unakula vizuri, lakini kumbe ikifika jioni wewe uwaga ulali, kuna vitu vinaanza kutesa kichwa chako. Sasa natamani Mungu atusaidie, tunafanya vipindi hivi tuwasaidie hawa ambao wameingia kwenye mitego kama hiyo watoke hapo kwa kujifunza. Na ninaamini kwamba namna pekee ya kumsaidia mwanadamu ni kwa kumpa maarifa, ni kwa kumpa mafundisho, kwamba alifundishwa nini, akaelewa nini, akaingia kwenye mambo gani. Na sasa hivi tunaweza kujifunza pia kupitia kipindi hivi, wakatoka hapo walipoingia kwenye mitego tofauti tofauti, wakarudia katika hali zao njema na maisha yao yakawa ya baraka na maisha mazuri. Kwa leo naomba niishie hapa.